Leo ikiwa ni Januari 9 mwaka 2021, moja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo ya Konde Music Worldwide, nikizungumzia moja kati ya lebo ambayo ni kubwa tukiachana na WCB, Kings Music na nyinginezo ambazo zinasumbua hapa Tanzania. Miongoni mwa lebo ambazo kidogo nazo zinasumbua ni Konde Music Worldwide ambapo inasimamiwa na Harmonize ama Konde Boy. Sasa tunafahamu kwamba Harmonize aliweza kumtambulisha Ibraah mwaka jana, mwaka 2020, kwamba ni moja kati ya msanii ambaye alikuwa ni wa kwanza kumsajili kupitia kwenye lebo yake ya Konde Music Worldwide. Lakini pia wakati mwaka unakaribia kuisha, ikiwa ni mwezi kama wa 8 9 hivi kuelekea 10, nadhani ni 8 9, aliweza pia kuwatambulisha wasanii wengine akiwemo Country Boy, Kina Kill, kama ni moja kati ya wasanii ambao watakuwa under Konde Music Worldwide. Issue sio hiyo. Moja kati ya kitu ambacho amekifanya Ibraah ambaye ni mwanamuziki ama ni msanii wa Konde Music, wa lebo ya Konde Music Worldwide, leo Januari mwaka 2021 ameweza kufanya kitu cha tofauti kidogo kupitia kwenye Instagram account yake, lakini pia kupitia kwenye YouTube channel yake ameweza kuachia ngoma tatu mfululizo. Na ngoma ya kwanza ameipa jina la Upande, ya pili ameipa jina la Nipende, Nimpende, lakini ya tatu ameipa jina la Mapenzi. Hizi zote ameipa jina moja kama title ambayo ni ya Karata Tatu. Na sijajua kwamba Ibraah amewaza kitu gani kuachia hizi ngoma, labda ni moja kati ya plani zake ambazo zilikuwa za kuingia nazo katika mwaka huu hapa 2021. Tunafahamu game ya muziki wa Bongo Flava imekuwa ni kubwa, lakini pia changamoto zimekuwa ni nyingi sana. Tukiangalia wasanii ni wengi ambao wamefanya vitu vikubwa, na hivyo lazima kila msanii ahakikishe kwamba anafanya kazi ambayo hata hadhira ama mashabiki zake wakisikia, basi itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri sana. Ibraah kupitia kwenye YouTube channel yake ameweza kuachia ngoma hizo. Tunamfahamu kwamba Ibraah mwaka jana, nikizungumzia 2020, aliweza kuachia project kama 4-5 hivi. Mojawapo ilikuwa ni ile akiwa amemshirikisha Harmonize, lakini pia nyingine ikiwa amefanya na Joy Boy kama nitakuwa sijakosea, lakini nyingine akiwa amefanya zile akiwa ni single akiwa amefanya mwenyewe Nimekubali, lakini pia Wa Ndoto, Nitachelewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Ibraah ni moja kati ya wasanii ambao mwaka 2020 pia walifanya vitu vikubwa. So kitu ambacho nimeamua kuku update ni kwamba Ibraah ameweza kuachia ngoma zake tatu na akiwa amezipa title ya Karata Tatu. Ni vyema zaidi kama bado hujapitia kwenye Instagram account kwenye bio yake pale, lakini pia kupitia YouTube channel ya Ibraah ukaenda na ukazicheki. Of course mimi kama mimi kabla sijaweza kukusogezea nimezicheki ngoma hizo na nimezisikiliza of course, kwa sababu ni official audio ameweza kuachia, hajaweza kuachia official video, so ni moja kati ya project ambazo ni kali sana. Ibraah tunamfahamu, na baada ya Ibraah kutoka wengi walimfananisha kwamba anapita kwenye ile miondoko ya Marioo, lakini ana kitu cha tofauti dogo, ama mshikaji ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi ya kujituma. Of course mnamfahamu, sina haja ya kumsifia sana, na kitu kikubwa ambacho unaweza kukifanya tu ni kupita kwenye YouTube channel yake kucheki kama unaweza kudownload ama kusikiliza moja kwa moja. Pia nadhani kupitia Jinga Media kule pia unaweza ukasikiliza ngoma hiyo ama ngoma hizo zikiwa zimepewa jina la Karata Tatu. Kumbuka nimekwambia kwanza ameiachia ikiwa na jina la Upande, akiwa pia kitu ambacho nilikisahau, ameachia hiyo Upande akiwa yuko na Skales. Skales ni moja kati ya watu ambao ni wasanii wakubwa sana pale Nigeria, nadhani wengi mnajua balaa lake. Lakini pia ya pili iko na ameimba peke yake inaitwa Ni Mpende, lakini ya tatu ni Mapenzi, nadhani amezungumzia mapenzi tu, vitu kama hivyo. So kikubwa kazi yangu mimi ni kukuhabarisha ama kukuinfo tu na kwenda kuangalia moja kwa moja, pitia kwenye Instagram account ya Ibraah, Ibraah TZ, lakini pia YouTube channel yake na uweze ku check ama kusikiliza ngoma hizo. Sina la ziada, kumbuka hii ni Talent Entertainment. Ciao.